Habari, karibu tena katika chaneli yangu. Jina langu ni Dr. Nathan na leo nitakwenda kuzungumzia sababu zinazopelekea siku za kujifungua kupitiliza ama mimba kupitiliza siku za kujifungua. Na kabla tujaendelea mada hii, tafadhali naomba usubscribe ili usiweze kupitwa na video nyingine zote ambazo nitaweza kuziweka kwenye channel hii. Mimba kupitiliza muda wa kujifungua ni kitendo ambacho kinatokea kwa karibia 5% ya kina mama. Na tunaposema mama akapitiliza siku zako za kujifungua ni pale ambapo mama anazidisha wiki 42 mara baada ya kuwa mjamzito. Kwa hiyo inapokuwa inazidi wiki 42 ambayo ni sawa sana siku 294, hapa tunasema kwamba mama amepitiliza siku zake za kujifungua. Kwa kawaida mama anatakiwa ajifungue kwenye wiki ya 40, lakini kitaalam huwa tunamuongezea wiki mbili mbele, wiki mbili zaidi kwa ajili ya kumpa muda kwamba ndani ya zile wiki mbili anaweza akajifungua, kwa sababu pia hata mimba inavyojitokeza tunatumia ile tarehe ya mwisho ya mama kuona siku zake, ambapo tunategemea kwamba siku 14 baadaye ndipo ambapo yai litakuwa limepevuka na ndipo ambapo uwezekano ile mimba unaweza ikawa imetokea. Lakini katika kufanya mahesabu ya tarehe watu wanatumia tarehe ya mwisho ya mama ya kuona siku zake. Kwa hiyo kunakuwa kuna wiki mbili ambazo zilitumika kwa ile yai kuweza kupevuka. Ndio maana inapofikia kule mwishoni, inapofikia siku ya makadirio, tunaongeza wiki zingine mbili mbele. Kwa hiyo inapokuwa imezidi ndani ya zile wiki mbili, tunategemea kwamba katika wiki ya 40 mama atajifungua, ndo tarehe ya makadirio. Lakini akazidisha wiki mbili, kwamba ndani ya zile wiki mbili tunaona kwamba ni muda wa kawaida, kwa sababu ni zile wiki mbili ambazo tulizitumia kipindi kile kwa ajili ya yai kupevuka. Sasa inapozidi zile wiki 42, hapa tunasema mama amezidisha siku zake ambazo sasa ndio sawa sana hizo siku 294. Kwa kawaida wiki 40 ni sawa sana siku 280. Kwa hiyo tunaposema siku 294 ni tunamaanisha kwamba ni wiki 42, kwa sababu kwenye 280 tumejumlisha 14, kwa imekuwa 294. Kwa mama anapozidisha siku 294 au wiki 42, hapa tunasema mimba imezidisha siku zake. Zipo sababu tofauti tofauti ambazo zinaweza zikapelekea mama kuweza kuzidisha siku zake, kwamba siku za kujifungua zikapitiliza. Sababu ni kama zifuatazo. Kichwa cha mtoto kutotengenezwa vizuri, ambayo tunaita hii kitaalamu anencephaly, kwamba kichwa cha mtoto hakijatengenezeka vizuri. Kitaalam mtoto ndio anakuwa sababu ya uchungu kuanza, kwamba kutoka kwenye kichwa cha mtoto kunazalishwa homoni ambayo inaenda kwenye tezi inaitwa adrenal gland ya mtoto, ambayo hii adrenal gland inazalisha homoni kama cortisol ambazo zinaenda kwa mama na ndo zinazoenda kuanzisha uchungu. Kwa hiyo mtoto kichwa chake kinapokuwa hakiko vizuri, hakijatengenezwa vizuri, hii tunaita anencephaly, watoto ambao wanaweza kuwa na vichwa vidogo au hawana vichwa kabisa, au kwenye vichwa vyao kuna kiwango kidogo cha ubongo, hawa hawawezi kuweza kuzalisha hiyo homoni ambayo inaenda kustimulate hizo tezi zao za adrenal gland ambazo zitazalisha homoni ambazo zitapita kwenda kwa mama kuweza kuanzisha uchungu. Kwa hiyo hii inaweza ikapelekea huyu mama kuzidisha siku zake za kujifungua. Lakini kuna sababu nyingine kama sababu za kijenetiki, sababu za vinasaba, genetic factors, ambazo hizi zinategemeana na makundi ya watu. Kuna baadhi ya watu ambao wao genes zao zinawapelekea kupata hiki kitu. Lakini kuna sababu nyingine kama mama ambaye alishawahi kuwa na hilo tatizo. Kama alishawahi kuwa na tatizo hilo, tunategemea kwamba hii ni sababu kubwa ambayo inaweza ikampelekea kupata tatizo hilo tena la kupitisha siku zake. Kama mimba iliyopita alikuwa amepitisha siku zake, upo uwezekano pia akapitisha siku zake kwenye mimba hii. Lakini pia kuna sababu zingine kama kuchelewa kwa shingo ya kizazi kujitengeneza, ambayo tunaita delay in cervical remodeling. Hii pia inaweza ikawa ni sababu. Lakini kuna kiwango cha fibronectin ambacho pia kinahitajika, kinatoka kwa mtoto. Hiki kikiwa ni kidogo pia kinaweza kapelekea huyu mama kuweza kuchelewa kujifungua. Lakini pia kuna kwa mama ambao wanashindwa kukumbuka tarehe zao vizuri.
Hii inaweza ikapelekea mahesabu yakafanyika vibaya na ukaonekana amezidisha siku zake, kumbe imetokana na yeye kutokukumbuka tarehe zao. Na pia hii inaweza ikatokea kwa wale mama ambao mizunguko yao haieleweki. Mizunguko inakuwa inatofautiana kati ya mzunguko mmoja na mwingine. Mzunguko wao anaweza akaiona siku zake ndani ya siku 28 au 24, mzunguko mwingine kwa unaenda mpaka 35. Kwa hiyo wamama hawa wanakuwa na shida kwenye kuweza kukumbuka tarehe yao ambayo ilikuwa ya mwisho ya kuona siku zao. Kwa hiyo hii inaweza ikapelekea mahesabu yakawa hayajafanyika vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku ikapelekea hawa mama wakaonekana wamechelewa kujifungua, lakini kumbe ni kutokana na mahesabu yaliyofanyika vibaya. Ni madhara yapi sasa ambayo yanaweza katokea kwa mama ambaye atachelewa kujifungua? Post term pregnancy ama kuchelewa kujifungua kuna madhara mengi sana. Madhara ya kwanza ni kondo la nyuma kuchoka ambayo tunaita placenta insufficiency au kwa jina lingine tunaita placenta calcification, kwamba lile kondo la nyuma linazeeka ama linachoka. Kwa hiyo linakuwa linashindwa kupitisha vyakula pamoja na hewa ambayo inapitishwa kupitia damu kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo mawasiliano kati ya mama na mtoto yanategemeana na lile kondo. Kwa hiyo lile kondo likiwa limezeeka ama limechoka, ule usafirishwaji wa vitu mbalimbali kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, ambao tunazungumzia damu, na damu imebeba hewa ya oxygen, unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo mtoto anakuwa anakosa oxygen ya kutosha, anakosa nutrients za kutosha kwa ajili ya yeye kuweza kumsupport. Kwa hiyo madhara ya kwanza ni kuchoka kwa lile kondo la nyuma. Lakini yapo madhara mengine kama kupungua kwa kiwango cha majimaji yanayomzunguka mtoto ambayo tunaita amniotic fluid. Hiki kitaalamu tunaita oligohydramnios. Anakuwa na kiwango kidogo sana cha maji ambayo yanamzunguka mtoto. Kwa hiyo hii inaweza ikaleta madhara kwa sababu maji yale yakiwa madogo yatasababisha kitovu kile kinaweza kikaminywa ambayo tunaita cord compression. Kwa hiyo madhara yataweza kutokea kwa mtoto. Lakini huyu mtoto anaweza akapata tatizo linaloitwa meconium aspiration syndrome, ambapo anaweza akanywa yale majimaji ambayo yanamzunguka yule mtoto, lakini yale majimaji yanaweza akawa machafu kutokana na hii hali ambayo imetokea kwamba kondo la nyuma limeshachoka. Kwa hiyo huyu mtoto anakuwa anakosa nutrients, anakosa oxygen, anachoka, baadaye anaweza akachafua yale majimaji pale. Kwa hiyo atayachafua yale majimaji kwa kinyesi chake ambao hii tunaita meconium. Kwa hiyo ile meconium ikiwa imejaa pale kwenye yale majimaji, pamoja na majimaji hayo yamekuwa madogo, anaweza akanywa haya maji, na akinywa haya maji inampelekea hiyo meconium aspiration syndrome. Mtoto atazaliwa akiwa na shida ya kupumua, na mwisho wa siku inaweza ikaleta madhara makubwa kwa mtoto, na mwisho wa siku pia inaweza ikapelekea huyu mtoto kuweza kupoteza maisha. Lakini madhara mengine ambayo yanaweza katokea ni mtoto anaweza akafia tumboni. Kama atachelewa sana huyu mtoto kutoka, hata anaweza akafia tumboni. Sasa madhara mengine pia ambayo yanaweza katokea, huyu mtoto atapata distress kama tulivyosema kwamba huyu mtoto akikaa sana ndani ya tumbo la mama maji yatapungua, kondo la nyuma litachoka. Kwa hiyo huyu mtoto anaweza na yeye akapata distress ama akachoka. Na tunafanyaje sasa tukimuona kwamba huyu mama amezidisha siku zake? Kama nilivyosema awali kwamba siku za mama kujifungua ambazo tunazipigia mahesabu ni wiki 40. Zinapozidi wiki 40 tunampa huyu mama wiki 2 zaidi. Kwamba ndani ya wiki 2 tunategemea anaweza akajifungua. Kwa hiyo akichelewa ikizidi wiki 42 kinafanyika kitu gani sasa? Kutokana na madhara ambayo tumeshayataja, huyu mama hatakiwi kuendelea kubaki na ujauzito wake. Kwa hiyo lazima kifanyike kitu ili kuweza kusaidia yule mtoto aweze kutoka kiurahisi. Vitu gani ambavyo vinaweza vikafanyika sasa? Kitu ambacho kinafanyika ni kuanzisha uchungu, na uchungu unaanzishwa kwa njia mbalimbali. Atakapofika huyo mama hospitali ataweza kuanzishiwa uchungu, na wataalamu wa afya watampima na watahakikisha kwamba wamejiridhisha kwamba zile siku zimezidi kwa kutumia ile tarehe ya mwisho ya mama kujiona siku zake, lakini pia watatumia vipimo vingine kama vipimo vya ultrasound ambavyo vikisha leta uhakika kwamba hii mimba imepitiliza siku zake, wataalamu wa afya ama madaktari watatoa huduma ambayo ni kuanzisha uchungu kwa kutumia njia mbalimbali za kitaalamu, ikiwemo kumwekea huyu mama mpira wa balloon kwenye shingo yake ya kizazi ambayo tunaita balloon catheterization. Lakini wanaweza wakatumia dawa mbalimbali, dawa kama prostaglandin E1 ambayo kwa nyingine inaitwa misoprostol, inaweza ikatumika kwa dozi ndogo, low dose ambayo ni 50 microgram. Lakini pia wanaweza wakatumia wataalamu wa afya prostaglandin E2 ambao pia ni dawa nyingine inaitwa dinoprostone, hii inaweza ikatumika. Mbali na hivyo pia wanaweza wakatumia njia nyingine ambazo zinatumika njia mbalimbali kama cervical sweeping. Zipo njia tofauti tofauti ambazo wataalamu wa afya atakapofika huyu mama wanaweza akazitumia. Lakini pia zipo njia za kawaida ambazo mama anaweza akazitumia. Kwa mfano kama mama atakuwa anakuja anaenda kliniki kila inapofika ule muda wa kliniki kulingana na alivyopangiwa, mahudhurio yake ya kliniki atakuwa anahudhuria vizuri. Atakapokuwa ameanza kuzidisha siku zake, imezidi wiki 40, zipo njia za kitaalamu ambazo zinashauriwa. Kwa mfano kufanya mapenzi na mwenza wake, ambao pia tunategemea kwamba zile mbegu za kiume zina prostaglandin kutoka kwenye prostate gland na seminal vesicles, ambazo hizi pia prostaglandin ambazo zinatoka kwenye zile mbegu za kiume zinasaidia pia kwenye kuwezesha uchungu kuweza kutokea. Kwa hiyo huyu mama pia kama atawahi ndani ya hizi siku 40 kuelekea 42, tunaweza kutumia hiyo njia ambayo ni ya asili ya kuweza kumwezesha kujifungua haraka kwa njia hiyo ya kumshauri afanye mapenzi na mwenza wake. Hayo ndio machache ambayo nimeandalia siku ya leo kuhusiana na hili swala la mama kuchelewa kujifungua. Kama utakuwa na maswali, utakuwa na maoni, utakuwa na ushauri, unaweza ukatuandikia kupitia kwenye comment section na mimi nitaweza kujibu maswali yako na pia nitaweza kufanyia kazi maoni yako. Niwatakie afya njema, lakini pia kama umependa video hii naomba tafadhali usisahau kulike na kuweza kushare na wengine ili na wengine waweze kujifunza masuala mbalimbali kuhusu afya.